Kama imeandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa, lakini katika mambo yote tunashinda. Sikia, hata ukiwa umehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa, zaidi ya yote tunashinda, tunashinda, tu washindi. Unajua kondoo wa kuchinjwa hata huwa haongei, na ndio unaona hata Yesu Kristo analinganishwa na mwana kondoo. Akienda kuchinjwa, Biblia inasema kama tu mwana kondoo alikuwa ananyamaza tu, hakuongea, akanyamaza, akaenda akabeba dhambi zetu. Na sisi tunahesabiwa hivyo, tunaonekana hapana. Mtu anaweza kutendea kitu akutukane na usiongee, hata unamwambia barikiwa. Imagine mtu amekuja anakuambia hata huna akili, anatarajia utamwambia, unanyamaza, kisha unamwambia Mungu akubariki. Mimi najua hata kama ni mtu ako na moyo mgumu namna gani, atanyamaza tu naende. Wewe jaribu tu hiyo. Ati unaambiwa ukipigwa shavu hili, umgeuzie hili lingine. Mambo kama yale. Na si kwamba ati hatuna mtu anatupigania, tumehesabiwa hivyo tumwakilishe Mungu vizuri. Na yeye wakati wa kututetea anatutetea sawa sawa. Unaona? Kwa hivyo hata kama unaona Wakristo namna gani, wengine huwa wanasema hapana, hataki wokovu wa ujinga, ati mtu akugonge. He? Biblia inasema kwenye dhambi tuwe kama watoto, very innocent. Very innocent. Very innocent.